Niaje Jackson, Julius hapa kutoka Dagoretti na kuinvite hapa Amref ukamcheki shughuli tumekuwa tukifanya. Mimi mpiga picha, nimekuwa photographer for 10 years, lakini sasa kuna kitu nasoma. Hiyo ni mambo ya kutreat sewage na kwa maji safi, tunaweza itumia tena. Nataka kama ucheki shughuli yetu. Na alika Earthwise Mtaani na NTV, njoni muone mambo. Mambo walala. Asanteni. Unaona grau ya Amref?
Eh.
Sasa utaona grau, sasa ukiangalia side ya hii side ya grau kuna perimeter.
Tunaona grao hapa.
Kama mnaona grau, I think hata mimi naweza niona.
Kuna wasee wako kwa grao hapa. Buda. Uko fresh?
Kabisa.
Eh, kabisa.
Twende hivi nyuma.
Haya sasa hivi. Haya, poa poa.
Ni aje majamaa, mimi naitwa Faruk na nimesaidia sana kutengeneza hii wetland.
I'm Dion from Rietland, and we're mitigating the effects of climate change.
Na hii show ya hii story utaipata pale NTV,
And this is on Earthwise Mtaani.
Earthwise Mtaani.
Teknolojia.
Teknolojia. Ni aje wase, mimi naitwa Jackson na hii ni Earthwise Mtaani. Na Earthwise Mtaani suenda mtaani zote kuspotlight wase wanafanya positive things about environment na pia wase wana mitigate effects za climate change. Na pilika pilika zetu zimetuleta Mutuini area Dagoretti kuja kumeet Julius na Dion. They're doing positive things about the environment. Unajua wanafanya nini? Wana recycle sewage into clean water. Into clean, clean, clean water. Water inaweza tumika. Na kama unajua waste management imekuwa big problem in Kenya. Unakuta kama Dandora iko 30 acres. Na hata sio imekuanga problem, but unajua nini? Tuko hapa hivi kwa sababu nini? Wamecome up na solution. Cheki maze, maji clean water inaweza tumika kwa water plants, inaweza tumika kwa kuflush toilets. Kama na mimi tusikie hii story tuweze kulearn pia hii wetland inajengwaje na how can we mitigate these effects of climate change and the environment. Hii ni Earthwise Mtaani.
So Jackson, vile nikushow, naitwa Julius Mwaura. Nimekuwa photographer kaa 15 treatment through constructed wetland. So hii ni mambo ya kusafisha sewage na kwa maji safi inaweza tumika tena. So kuna mlami ananifundisha hii shughuli yote as a part of empowerment, yani kupa skills kwa vijana mtaani.
Kwa vijana mtaani.
So hii ndio niko na since now kufanya kitu moja ileti shangu kwa economy yetu siku hizi, nikasema at least niko na mali nafanya fanya hivi.
At least na pia kuweza kumitigate effects za climate change, kuleta mambo ya mtaani ama environment.
Definitely, definitely. Ni juu pia unacheki venye sewage huku inafanya menace, inachafua kila mahali, kila mahali uvundo, ma manholes zimebust sewage.
Yeah. Iliba tuko hapa hivi manze kuisikia. Tumetoka all the way na ulituita tukasema ni aje lazima tukam.
Siwezi ngoja kukushow mambo yote.
Tumemua. Sasa naona wetland iko pale, but before tufike kwa wetland nataka tupeleke kwa sewer.
Aha.
Tujue nini hii story inatoka wapi.
Liko pali hii shughuli yote inaanzia.
Yes.
Haya, tuende nikakuonyesha septic.
Ndio. Tuzidi manze.
Haya.
Haya, kama na mimi.
Ni juu sasa hatuhitaji the solids kukuja kwa nini? Kwa wetland.
Kwa wetland liquid peke yake.
Tunataka maji peke yake. Na ni juu solid ni kidogo.
Ah. So mko na way ya kuisieve. Na sikipaka pale.
Sasa hii ni infographics ina explain kila kitu yenye ina happen hapa.
Waste treatment plant. Ah.
So hizi ndio storage na septic. Sasa hapa ndio waste water yao yote huwaga inakama.
Hii nini sasa?
Ina collect. So hii ndio septic.
Niko na kama wase ngapi wanapita wanakujanga huku hivi, so tujue how much waste iko hapa.
So Amref hapa kuna wase wanakaa mingi, lakini wale naweza kushow ni kama 100, but in average from 100 to 150.
Okay.
So hapa wana produce waste water ya 6500 liters to a maximum of 8000 liters.
Okay.
So hizo ndio calculation tuliwork nazo.
Ah, good. Mimi sasa nataka kuacha usukani wase wa mtaani niko na mbogi kubwa hapa NTV Mtaani inataka kulearn how do you change sewage into clean water na matumizi yake itakuwa nini. So tuanzie kutoka hapa, what happens and how we go about everything.
Very good. Thank you very much for this opportunity.
Yes.
So as you can see, hapa ndio kila kitu waga inakam. Ukisha flush tu choo hivi, jikoni maji kwa sink, pale kwa laundry maji yote inakuja hapa. So this is the septic tank.
Okay.
And the septic
Septic tank ya kawaida.
tank ile ya kawaida.
Ile yenye mko nayo nyumbani. So a septic tank and a storage tank, a septic tank is always full, inakuwaga imejaa. So ikijaa maji inaenda to the storage tank. Sasa hii maji ndio tunaitaga sewage. Sasa hii haina zile solids. So maji inatoka kutoka kwa septic tank inaenda kwa storage tank, alafu kwa storage tank tunaipump kwa wetland. So kwa wetland hapo ndio treatment inaanzia, but hapa bado ni kama pre-treatment, ni juu tuna filter the solids and those that cannot dissolve in water.
Okay. Ndakuwa nikikwambia wetland ni nini, but sasa tuanzie hapa hivi tujue kwanza kutoka hapa septic tank what is happening. Good. To take through ni hapa, tunaanzia hapa, si ndio?
Yes.
Okay.
So
Chunga usianguke, uhitaji.
so hapa hii ni septic sasa imejaa maji, tunaona kwa ile shimo pale, ndio sasa hii sewage inaenda kwa ile storage tank, ni juu hiyo ndio tunahitaji.
Okay.
Yes, because you need to remember 99% of wastewater, it's water.
Ah, okay. Yes.
Ni juu imagine the only solids zenye zinatoka kutoka kwa nyumba, it's when you go for a long call. Everything else is water.
Yes. Is water. Okay. So pale hivyo ime sieve hiyo solid waste imeenda chini, alafu water ina nini inakama hapa.
The solid zinaenda chini, yes. Inakuja hapa. Alafu sasa ikisha kuja hapa bado maji peke yake ina flow to the next storage tank.
Okay.
So because you are reducing all the solids, the possibility of any solids kuingia hapa. So ndio tunahitaji kule ikiwa maji peke yake.
So how big is this?
Most of the time inakuwaga ni 3 meter cubed.
Okay.
So inaweza kuwa ni 3000 liters.
Okay. Oh, all right. So inafikanga mahali okay, inazidi. Maji imekuwa too much than level inafaa.
So there are manholes around the area zilikuwaga level ground. So kukinyesha, the storm water, maji ya mvua inachanganyikana na hizi. So inajaa kwa haraka than the normal time.
Yes.
So ilikuwa inafanya they spend a lot of money calling for the exhausters.
The exhaust.
Actually, there was a time they used to call even 20 in a week. Now you can imagine the costing. Moja iki average 10,000 one trip.
Yeah. Wow. Okay. Hey, basi yes.
That's every time kunanyesha. Yes.
Yes. Ala probably wapate wageni, alafu tena kunyeshe.
Now you can imagine. So what now they did, because now once the stormwater ilikuwa inajaza septic, the place will be flooded with now sewage, and now which is harmful.
Siwa, yeah. It's very harmful actually.
Yes.
Kwanza kwa watu hii na kwa environment, wanyama.
Na kwa environment pia. So hii maji ikishakuja hapa, ndio tuna pump, tunaipeleka ile upande mwingine.
Haya, sasa hapa hivi ni place ya kupump.
So, sasa hapa
So pale hivyo ni water, septic, water storage, and then comes here.
pale pale ni septic. So inakuja hapa kwa storage.
Okay.
So hapa tuko na two pumps. Ndizo hizi sasa zina pump maji kwa wetland, na tuko na some float switches hapa zile zina control ama zina regulate the pumps vile zita pump maji.
Okay.
Maji ikiwa mingi zina pump, maji ikipunguka hazipump. Hiyo ndio kazi ya float switches.
Okay. All right. Ah, capacity ya fuel switches ama mna power mnazininiaje through power ama connectaje?
So power tumeconnect through hii place. So hapa ndio tuko na now the connection.
Okay.
So tuna get power from this side, inakaa ina feed hapa na bado ina feed the blowers because they need to be controlled autonomously.
Yeah.
So that's why we have a control board hapa. So hii ni distribution ya power ya pumps na blowers.
Okay. Yeah. So from here umesema zikipampiwa goes direct to the wetland.
Maji to the wetland.
All right. So the next point from here we're going to,
To the wetland, lakini ningetaka tupitie kwa control board nionyeshe vile sasa the whole wetland inakontroliwa.
oh, so place yenye control wetland.
Yes, because it's computerized, imeprogramiwa that at a certain time inahitaji kupump maji, at a certain time inahitaji kublow air.
Good stuff. Okay.
So haihitaji mtu aende pale kuman.
Stuff. Tupeleke tuone.
Aya, jeni tuone control board
Haya. Kamini, kamini. Yes. In the home. How tutani itaje?
in the hood.
In the hood. Hood is the word.
In the hood.
So you'll explain in English, he'll translate in the hood language. Mtaani.
Okay, perfect.
All right. So explain to us what is happening here.
We have the control board here.
Okay.
The control board controls the whole system.
Sa anasema hii mashini ndio ina control kila kitu hapa.
Okay.
Yes, so we have two pumps there that pump the dirty water to the wetland. And at the wetland we have four air pumps, and they aerate the wetland. And that's all controlled by this PLC.
Vile tu venye nilikuwa nimekushow pale tuko na pumps mbili na blowers nne. Sasa zile zinapuliza hewa kwenye wetland zikontroliwa na sasa hii PLC yenye inakuwa programmable.
Nice.
Sasa mtu anaweza fanya coding akaipea maneno vile itafanya.
Oh, anekodi hapa hivi.
Inakodiwa kwa mashini, kwa laptop or before ifidiwe hapa.
Oh, oh yes. Good.
Okay, for instance, we can see here how much water was used yesterday and today. So I just checked yesterday 5,000 liters, today 1,600 liters. So that's all recorded here. And then we can switch the air pumps accordingly.
Okay.
If there's a lot of wastewater, there will be much air. If there's less wastewater, there will be less air.
Oh, nice.
Sasa vile anasema ni ati hapa kwa hii mashini inatuwekea mpaka records ya zile maji tumepump pale. Kama jana tumepump lita 5,000, leo tumepump lita 1,000 na so saba.
Yes.
Alafu anasema pale hewa ikiwa chini, blower zinapiga, maji ikishuka chini, the same way tu. Vile tu nilikuwa nimekuexplainia pale mbele.
Ah. Nice, nice. Tuende tukiende, eh.
Sasa sijui nikuonyeshe vile hii control board inakaa.
Yes. Okay.
So here is the PLC. This is a sort of computer. This is a small computer.
Yeah.
And it's connected to the pumps, to the air pumps, and to float switches there. And there is pressure recording from the blowers.
Okay.
So I can see the status here. I can see the pressure. I can see the float switches, and I can see also the pump, how much liters it has pumped. And this device switches on the pumps. They are connected here, and the four blowers are connected here.
Okay. All right. All right. So is there like a sort of a mobile way you can be able to view this instead of coming here?
Yes, you can.
Yeah.
It's possible. It's not installed here, but you can have, for alarms, for instance, if something's not working correctly, you can send an SMS message to a phone that something is wrong.
Yeah. Yeah. Okay. Let's talk about the watts. How much watts? For example, let's talk about electricity and how much it consumes. Probably if you don't mind telling us about it.
Per person, this uses around 20 kilowatt hours per year. So that's very low.
Okay.
So this system is for 100 persons in total.
Yeah.
So that's 20,000 kilowatt hours per year.
Per year.
So that's a very low energy consumption compared to other technical wastewater treatment systems.
Yeah. And let's say if AMREF, we had more people, would we be able to, would be working with the same sort of electricity, or to go higher?
Yes. Yeah, the more persons that are connected, the higher the energy consumption will go, because you need more powerful blowers to give more air in the system.
The higher the energy consumption.
So it sizes together with the size of the system.
Yeah. Yeah. Huh?
But it's still a very low energy usage compared to, for instance, biodigesters.
Yeah.
It's only 25% that we use because it's a natural system. It's a natural treatment system.
Yeah. Sustainability at its best.
Yes.
Oh, awesome. I love it. Yeah, we'll see the wetland and see how it looks. And then we'll still be back to look at many other things. Eh?
Yes.
Okay. So, ni nini exactly?
So Jackson, hii venye unaiona hii ni infographic ndio ya history yote yenye nakuexplainia hapa.
Ko well explained.
So wewe kama hujaielewa, shika hii peke yake. Maji inatoka hapa, hii production ndio ya sewage ndio hii, ndio hizi septic zetu hapa, ndizo zile pale.
Zile pale tuicheki. Ah, ndio hii septic, ndio hii storage. Yeah, and then it comes to hapa kwa Dion hapa.
Ndio hii control panel. Hapo kwa Dion pale anakuambia mambo ya automatic nini.
Yes.
Sasa tutaenda hapa kwa air blower, alafu hii wetland yetu.
Okay.
Hii ni cross section ya air.
Ya blue inaitwa aeration cabin.
Aeration cabin, yes.
Okay.
Alafu sasa tutakuja hapa kwa hii wetland yetu. Hii ni cross section ya vile hii inakaa ukaislice hivi tunapanga katikati, mapangale hivi ndio tunaona
Haya, so tunaenda pale kucheki wetland. Kama hautaweza kucheki wetland, inakaa hivi hapa hivi. Hapo chini unacheki venye inakaa hivi, hivyo ndio maji na gravel zimegawana.
cross section. Alafu juu ya wetland inakuwa always full na maji, sewage. It's always full.
Okay. Sasa
Si swamp, si ile swamp za huko. Hapana. Sasa hii tunaita constructed ni juu tuna mimic ile uwaga huko kwa nature.
ni wetland. Yeah.
Cause that's what nakwambia, hii process yetu ni natural.
So you brought sort of a swamp. What happens in the swamp here? Unawekea gravel, unawekea.
Exactly. Na tunaipatia mpaka hewa.
Nice, nice. Alafu tunaona final product, eh?
Final product lazima ndakuonyesha vile hiyo maji umeiona.
Utatuonesha. Lazima tutatumia hiyo maji yenye wanatumia tu get kujua how do you recycle sewage inakuwa clean water, na itatumikaje, ni kuflush, ni kwa vitu za nyumbani, ni nini exactly. Kama na mimi tuweze kuicheki. Tupeleke bro.
Come. So Jackson, ndio wetland. Hizi plants zinaitwa wetland plants.
But ziko na majina.
What are the wetlands plants kwa watu wenye wajui?
Kwa wetland plants ni zile mimea zinapendaga kugrow pale kuna maji imetulia sana.
Place mob.
Mahali inaia kuna maji mingi sana. Hizo plants ndio zinaitwa wetland plants na ziko na different varieties. Si hizi ndio among now the zile plants. So hii ndio ile aeration cabin nilikuwa nakwambia.
Ala.
Sasa hapa ndio hewa tunapiga. Hizi ndio our blowers.
Okay.
Tukisema blowers, mtu anashindwa ni nini hiyo?
Mtu anadhani ni ma
Actually ni hiyo, but ni mashini inafanya. Kupuliza tu hewa.
Okay.
So inapuliza hewa kwa wetland kule ndani. Na since hii nini yetu ni natural, tunatumia bacteria zile zaitwa aerobic bacteria ndio tunazisupply na hewa.
Oh. Explain msee wako home about aerobic bacteria.
So we need the blowers because we need to aerate the wetland.
Yes.
And the reason for aeration ni kwanza tunamalizana na ile smell. Ile smell.
Ah, okay, rate inatoa smell.
Cause lack of oxygen pale ndani ndio inaanza kuleta ile harufu mbaya.
Okay.
Unaona sasa tukisha introduce pale harufu kwanza inashuka chini. Alafu pia zile microorganisms zile zinatusaidia kusafisha hii maji zinahitaji ile hewa. That's why tunaipatia kwa wingi ndio inaiweze kunawiri.
Yeah. Yes.
So ikisafisha maji hivyo inaenda kwa storage tank, alafu inakuwa tayari kuwa inatumika.
Yes. Wow.
Hiyo tu ndio by our technology sana iko figured around aeration, because that's now where the trick of the trade is.
Good. Sasa tumetoka hapo kwa blowers, tuoneshe venye hizi pipes zina connect ziende hadi kwa wetland na how the process ya wetland kama kuna wetland.
Ah, very good.
Ndio.
So ukikuja hapa nyuma unaweza ona we have four pipes zile zina correlate na the four blowers na ziko na the sensors, so zile zinaweza kusense the amount of oxygen na the pressure ile iko pale kwa wetland, and hizi zote zinafidiwa pale kwa control board bali tumetoka.
Yes.
So hizi ndio zinatusaidia kujua nini ina happen hapa ndani kwa wetland in terms of aeration na pressure.
Okay. So you're able to read it from there pale kwa Dion sasa.
Yes, pale kwa control board pale uliona kikuonyesha kuna Pascal, hizo ni pressure. Ni sasa.
So kutokea any error mtacheki bado pale.
Yes, definitely. And we are able to sort it as ASAP.
Niambie, hii wetland, how big can you make it? So for example, kuna msee kama kuna project ama kama kuna wasee, for example ni a plot, ni apartment, how big can you make it?
Wow, inaweza kuwa kubwa, inaweza handle to a maximum of even 15,000 people, which now inaweza chukua piece of land inatoshana kama 1 hectare.
Yeah.
That's a lot. Na hiyo ukiangalia watu mahali kuna watu 15,000, au si watu kidogo.
Yeah.
So inaweza kuja to as little as 20. So tuko na hiyo nini yote, hiyo variation yote. And hii ni ya watu wengi.
Wow.
As long as you're producing a lot of wastewater, or rather you're using a lot of water, a constructed wetland is for you because it will save you a lot of money. So Jackso, hii wetland vile unaiona hivi inatoshana 45 meters squared. Ni kitu kadogo sana. In example, inaweza kuwa ni 9 meters by 5 meters or any other dimension that can give you a total of 45 meters squared. So that's the size that we require.
Ni kama living room.
So, inategemea unaishi wapi.
Sort of. Inategemea ni gani? Inategemea pia. Kweli, that's right, that's right.
Inaweza kuwa inatoshana your whole compound.
So ni kubwa tujue nika sizable.
But 45 meters squared relatively ni ndogo compare na the amount of wastewater una treat.
Yes.
45 meters squared na 6500 liters ya maji kila siku si kubwa.
Si kubwa.
And furthermore ni garden unabaki nayo. So hapa Jackso ndio maji inaenda now to the storage tank after treatment. Nataka nikuonyeshe the quality of water now yenye inaenda pale. Unakumbuka ile sewage tuliona kwa septic?
Yes.
Hiyo sewage ndio hii sasa. Hivi ndio hiyo sewage inakaa.
Oh, ile sewage tuliona huko hivyo.
Ile sewage nilikuwa kuonyesha kwa septic. Sasa ndio hii hapa, tusha treat hii maji iko ready to be reused.
Oh, nice.
Yes.
Nice.
Na hii maji haina smell. Unaweza smell. No smell at all.
Haina smell, haina. Na hiyo imetoka kwa sewage.
Usisahau kunywe.
By the way, chapa tu.
Though bado si ready for kukunywa, nijua bado inaweza kuwa na zile bacteria, microorganism kidogo.
Yeah. So na explain while we are at it, Msee nyumbani anaweza taka kujua usha recycle. Maji imekuwa hapa iko na matumizi gani? Haina
Sasa hii maji, as you know, hii ni kama kisima uko nayo. Unaweza jitumia maji kwa kisima, unaweza fua, unaweza flush your toilets back. Hata ukiwa mahali prime unaweza fungua ka car wash business.
Hapo nyuma ukiona tusukuma unaweza fanya irrigation. Hata kama uitaki unaweza iachilia kwa environment. Sasa hii ni iko safi kuachilia kwa environment.
Yes.
Ni juu within NEMA standards tumepitisha. NEMA wanasema for you to be able to reuse maji kama hii inahitaji kuwa na level ya BOD. Hiyo ni biochemical oxygen demand. One of the pollutants zile ziko kwa sewage inahitaji kuwa 25 milligrams a liter.
A liter.
Yetu iko less than 3 milligrams a liter.
A liter.
That's the difference. So hata kama kuna itilafu hapa pale, unaona kuna hii buffer zone ya hatuwezi choma picha.
Ya mwezi ndio naona we kuna buffer enough, eh?
Hatuwezi choma picha. So less than 3 and the limit 25, which is now by the government agency, inakuonyesha the efficiency of the wetland.
Yes. Unacheki penye tumesimama hapo ndio wetland iko.
Hii ni wetland.
So msee wa mtaani anaweza shindwa mbona hatusink, mbona tuingi ndani na nini exactly imetuzuia tusi Yes.
Tusisink. Sasa hapa ndani kwa hii wetland kumejaa maji.
Okay.
It's full of water. Na unaona pali hii water level iko, hapo ndio maji iko across.
Hapo penye umechotea sasa.
Hapo pali nimechotea, hapo ndio inatoshana na hii wetland yote.
Yes.
So iko beneath the gravel kama 20 centimeters chini ama 10 centimeters. Sasa hii ni ya white.
Yeah.
Okay, kuna hii iko chini which is a dam liner.
Hii ni ya kwanza.
Ndio tumeline now the excavation.
Okay.
Ni juu hatutaki any wastewater seep into the ground. We don't want to contaminate any because once we lose it, we can't reuse it.
You can't reuse it.
And the liner is very thick.
So hii line ina block. So ita si karatasi. It's very thicker than paper.
It's very thick. Yeah, it's 1 millimeter thick.
Yeah.
So, and we have now this, the white geotextile.
Okay.
So the geotextile is to protect the liner from being perforated by the gravel.
Okay.
Yes.
Ah.
So hapa ndani tumejaza kakoto na huko chini kuna aeration pipe na maji na mimea. Hakuna kitu ingine.
Haya, so tuongelea about layer. So the maji, nini iko chini?
So hapa juu ni kakoto as you can see.
Yes.
Chini ni maji but bado imechanganyikana na hii kakoto.
Chini maji.
Hii kakoto imeenda hadi chini.
Imeenda hadi down.
Imeenda hadi chini. Alafu sasa maji iko ndani.
Okay.
Alafu sasa na mizizi ya hii.
Ah. Okay. Wow. Eh?
Teknolojia
Teknolojia. Tupeleke huko kwa final product sasa tujue.
kwa final product, eh?
Yes.
Aya, sawa. Kuja nikuonyesha sasa pale maji na pampiwa, hata tunaye mkono.
Tuelezee nini hizi?
Sasa haka ukikangalia kanakaa kama nyata.
Kanaka keja. Unaweza ingia hapo hivyo ndani upotelee, eh.
Lakini sasa hapa ndio tunafunikia maji yetu. Sasa haka ni ka watershed. Hapa ndani tuko na ground tank which now is collecting our treated water from the wetland, which is getting into the tank via gravity. Hatupump maji kutoka pale hadi hapa. That's why iko chini.
Yes.
Ndio itiririke tu. So from here ndio
Tuoneshe mambo.
tunakuja tuna pump. So we have a pump installed hapa ndani kwa tank. Na sasa hii ndio pump ya maji na pipe yetu. So wacha nikuonyeshe.
Sure tutapata maji. In 3, 2,
Hata nataka nikunawishe mkono. One, go.
1, go. Yeah, guys. Water is life, maze. Ah, man.
Now imagine this is the sewage that we saw at the septic.
This is a sewage that was a septic.
Yes, now this is treated water ready for using.
This is ready to be used.
Yes, you see the quality.
So Mr. Dion, wow. He's explained, Julius has explained to us a lot about this project.
Yes, he did a good job.
Yeah, he's doing an amazing job. You've been watching, yeah?
Yeah, yes.
So, but then, I want to hear it from you, yeah? Because now you brought the project here. You have empowered many other people, yeah?
Yes.
The people are watching, yeah? Please explain to us who you are and what you're doing here and what company you came with.
Yes.
Yes.
Oh, I'm Dion van Oorschot.
Yeah.
I'm the director of Rietland, Belgium. And Rietland, Belgium has been working with wetlands for 30 years now, mainly in Belgium, but we also did projects, for instance, in China. But now, yeah, in Belgium, we did 400 wetland projects now, smaller ones, bigger ones. And lately we've been focusing much more on reuse. And reuse is getting more and more important because of climate change.
Okay.
There will be more droughts, both in Kenya, but also in Belgium. We have droughts in some years. And so water is going to be a scarce resource. So we need to do things to save water, to reuse water. And that's also why I came to Kenya, because in Belgium, like 90% of all the households, buildings are connected to a sewer line. That's not the case in Kenya.
Yes.
So there's a lot of work to do here. For instance, in this project, what we saw here is the wastewater was collected in the septics and it would be emptied with an exhauster every few weeks or months, depending on the season.
Yes. Yeah.
And that's very costly. So you pay twice for the water. What we always calculate here is water costs like 1 shilling per liter.
Yeah.
The exhauster costs an extra shilling per liter, so that's 2 shillings per liter in total that you pay for water.
That's true.
Now, just imagine people here are using like 6,000 liters per day. Times 2 shillings, that's 12,000 shillings per day.
Per day. Yeah. Makes sense.
Expenses for water usage and water disposal.
Yeah.
So imagine what that is in a year.
Yeah.
So a system like this can reduce the water usage because you can reuse the water for toilet flushing, for instance, that's the main water usage here.
Yeah.
Plus you avoid the exhauster costs.
Yeah. True.
So, yes, so that makes this system very interesting for situations where there is no sewer line.
That's true. Yeah. Yeah.
Then you save a lot of money and you have this system paid back in maybe 1 or 2 years.
That's true. That's true. Tell us, Dion, how long have you been working on this project?
On this project, well, it took a lot of preparation because this site belongs to AMREF, so there's always a lot of work getting all the papers signed and paperwork and things like that.
Yeah. Yeah. Mm. And protocol.
But when we finally signed everything, the construction here took 2 weeks.
Mm.
So
Oh, wow.
yeah, so in 2 weeks we hired a subcontractor for the excavation works, and for the rest we worked with local people from the neighborhood.
Okay. Oh, that's nice. That was my next question.
Yes.
All right.
Yes, so we had like 10 people from the neighborhood on site every day, and they did all the manual labor, and yeah, that was nice to do something.
Yeah. Okay. Yeah. Good. That's good. Such wetlands. Do you think such wetlands can be built in home areas, in apartments, or it has to be people with land, such land?
Yes. Well, you need, of course, a bit of space.
Yeah.
But because we aerate the wetlands, we reduce the space considerably compared to natural wetlands.
Yeah. Yeah. Yeah.
So we only need 0.5 meter square per person.
Yeah. Mm.
So even for an apartment building with like 50 or 100 residents, we only need a wetland the size of like this.
Yeah. Mm.
So in most cases we can find some space where we can construct this.
Okay. Okay.
Yes.
Good. I love that.
Mm.
Tell us where we can reach you. For example, if someone wanted such construction or advice or how to go about it technically, how can people reach you?
Yes, well, we have a website, of course, rietland.com.
Mm.
But also we have a local representative, because from Belgium we mainly focus on Belgian projects.
Yeah. Mm.
But Julius Mwaura is our local representative in Kenya.
Yeah.
So we are now trying to build a team here, do some knowledge transfer, so they can operate on their own without my direct involvement.
Yeah. Yeah. Yeah.
So I'm doing a lot of knowledge transfer now, so they can continue the work here in Kenya and expand the...
Mm. Mm. Wow. And that is nice of you to empower young people, to empower Julius, to empower people here to continue doing it even when you're in your absence.
Yeah. Mm.
That is amazing.
Mm-hmm. Yeah.
And thank you very much.
Thank you.
Don't stop. Continue doing that.
Yes.
All right? Good stuff.
Yeah, I will. Yes.